Mpendwa msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uwamusho iliyofanyika kwa kanisa la Witemsepak Chai na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele, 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 milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
milele,
milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Bwana lipewe sifa. Ya haleluya. Haleluya. Tuna furaha kubwa kuona tena Mungu ametupatia leo kuwa mbele zake. Na ikiwa tunapata hii neema ni lazima tumtukuze Mungu. Bwana asifiwe sana. Mbele ya kuingia katika usomi wa neno, ninatamani tuimbe sote wimbo ya namba 115. Nataka kupokea baraka yake Mungu. Nataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa maana lengo la mkutano wetu, tuko hapa ili tubatizwe na Roho Mtakatifu, tujazwe na Roho Mtakatifu. Karama ya Roho Mtakatifu zionekane ndani yetu. Ya haleluya. Na kila mmoja aimbe wimbo kutoka ndani, kutoka hisia yake ya ndani. Nataka, nataka. Wewe peke yako utaimba ili wimbo kutoka moyo wako. Nataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ya haleluya. Karibu timu ya kutuimbishia.
Nataka kupokea baraka yake Mungu. Nataka kubatizwa.
La Bwana lipewe sifa. Ya haleluya. Hebu wapendwa, tuikae chini na tutulie sasa, ili sote pamoja tulifuate neno la Mungu.
Hata huko ndani tuna joto mingi kwa sababu ya wingi wa watu, lakini hata hivyo vumilia. Na wewe mwenye kuwa nje au kupata kuingia, na wewe tulia mahali ulipo. Mkono wa Mungu wa baraka uko mahali pote, utanyoshwa kwa wote. Haleluya. Ninataka kusema hivi, mkutano tunao ni mkutano wa maombi, kuomba Mungu atukumbuke, atupe uamsho, amimine Roho Mtakatifu kwetu, na kila mmoja wetu aliye hapa au aliye mbali nasi lakini anatufuata, Roho Mtakatifu amjilie naye. Sote tupokee kipawa cha Mungu, yaani Roho Mtakatifu, na tubatizwe na Roho Mtakatifu. Amena. Ya haleluya. Ninataka mara moja tuingie katika usomi wa neno. Naalika mchungaji Corne atusomee nafasi katika maandiko matakatifu, na wale wasomaji wetu watusomee. Tusome kwa utaratibu ili kila mmoja wetu anaweza kusikia lile linalosemwa. Karibu mchungaji.
Tunaenda kusoma sura yake ya 16 mstari wa 8 hadi 21. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 16 mstari wa 8 hadi wa 21. Tunasoma tena Amosi sura yake ya 5 mstari wa 4 hadi 8. Tunaruka mstari wa 14 hadi 17. Amosi sura ya 5 mstari wa 4 hadi 8. Tunaruka mstari wa 14 hadi 17. Yohana sura ya kwanza mstari wa 35 hadi 51. Yohana sura ya kwanza mstari wa 35 hadi 51. Tunamalizia Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 21. Tunasema Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 21. Karibu kwa wasomaji.
Tuko kwa mkutano tuliotangaza, mkutano wa maombi, kuomba Mungu atukumbuke, atupe uamsho katika siku zetu za mwisho, kwa maana wakati ni mgumu tunaoishi, na hakuna yule anayeweza kuishi kushinda peke yake asipojazwa na Roho. Ndio maana leo katika siku za mwisho tuna haja na kubatizwa na Roho na kujazwa na Roho wa Mungu. Tunahitaji tutembee katika nguvu za Mungu na neema ya Mungu ionekane kwetu. Bwana asifiwe sana. Na katika mikutano kama hii inaitaka mikutano ya kutumika. Ni kutumika. Kila mmoja wetu atatumika. Kutumika namna gani? Ni mkutano ya kuomba. Na mahali kwenye tunatamani uombe. Omba saa ya kuomba, imba saa ya kuimba, saa ya kusikia neno la Mungu, tega masikio yako kwa makini, ili usiangushe hata neno moja, uishike yote. Na wakati tunaenda kuomba, nitatoa neno, kisha mimi kutoa neno, tunaalika wenyewe watakuja kwa msalaba, wataokoka, na wale walikuwa mbali wanamrudilia Mungu. Baada ya pale tukishafanya hayo, tutaomba. Na kwa ile wakati tunaomba ubatizo wa Roho, ujazo wa Roho, kila mmoja wetu atajimwanga. Usiangalie mwingine, Bali peke yako shughulika na vyako. Amen. Amen. Kama tunaenda msoko, iwe kuuzisha, iwe kununua, nani mwenyewe anashughulika na vya mwenzake? Kila mmoja ajishughulikie wewe mwenyewe. Omba, omba kama vile Mungu atakujaza. Omba kwa lugha yenye unaweza kuomba vema. Ikiwa ni Kiswahili sawa, Mashi sawa, Kirega sawa, Kitembo sawa, Kinyarwanda sawa, Kirundi sawa. Ukiomba Kifaransa, Kiingereza sawa. Lile tunalo utamani uombe na uhuru. Amen. Omba mahali kwenye uko na uhuru wa kuomba. Bwana asifiwe sana. Basi tunaingia mneno la Mungu. Kama vile tulivyosoma katika Mambo ya Nyakati, katika kitabu cha Amosi, mahali pote tuliomba, tulisoma. Nina maneno machache natamani kuambia hivi. Mungu wetu iko na ahadi zake zote ziko. Haleluya. Na tangu kale walimtafuta Mungu, na wale waliomtafuta Mungu walimuona. Na siku hizi tunahitaji kila mmoja wetu awe na moyo, nia ya ndani, hisia ya moyoni ya kutafuta Mungu. Haiko wakati wa kubaki katika Ukristo wa maneno, Ukristo wa kuzembea. Hapana, ni wakati wa kila mmoja kujikaza. Kujikaza. Mnaona katika mwamba, miamba kule kwetu wanasema ule mwamba wa mapopo, kila popo inakazaka na kucha zake mwenyewe, kwa sababu usipokaza ataanguka. Na sisi Ukristo wa leo inahitaji wewe mwenyewe binafsi uanze kutafuta mpaka upate, uanze kutafuta kwa bidii mpaka upate. Nami ni ile neno natamani kuzungumza. Amena. Amena. Biblia inatuambia katika wimbo huo ambao tulisoma, inasemwa, moyo wa mtafutao Mungu na ufurahi. Moyo wa mtafutao Bwana ufurahi. Tafuteni Bwana, takeni Bwana. Neno natamani kusema, ili neno kutafuta na ili neno kutaka liko kama neno moja. Nataka kuambia watu wa Mungu, tangu zamani kulikuwa wapuuzi, watu ambao waliona mambo ya Mungu haina maana. Lakini kuna wale ambao waliomtafuta. Na Mfalme Daudi anaambia, moyo wa wamtafutao Mungu na ufurahi. Takeni Mungu na nguvu zake. Tafuteni Bwana, tafuteni uso wa Bwana siku zote. Tafuteni Mungu na nguvu zake. Siku hizi tunahitaji kanisa kutafuta Mungu na nguvu zake. Haleluya. Kutafuta Mungu na nguvu zake. Tunahitaji, tuna haja au tunahitaji hilo kubwa sana la kutafuta Mungu uso wake na kutaka Mungu na nguvu zake. Sikia watu wa Mungu, ninajua haya maneno si mageni kwetu, wengi wetu wanajua vile tulitafuta Mungu zamani. Mwaka wa 61 hapa kwetu Bukavu tulipata habari ya kama uamsho, kitu kinafika Kigogo Mwenga kukanisa la Kalambi. Kulikuwa wanaume hapa walitoka hapa, wamoja walienda na miguu kusudi waende kuona na wao wapate baraka. Haleluya. Na walitoka hapa, walishuka mpaka Sika, walipanda mpaka Kilimbwe, ili waende kukutana na watu wanaokuwa na ujazo. Na pale kulikuwa Lembelembe Shandraki na wengine walikuwa pale, na kwa ile hamu kubwa yenye walikuwa nayo, hawakuona safari ya kwenda Kigogo ni mbali, waliona ni hapa karibu tu. Bwana asifiwe sana. Na kweli wakati walienda, nawaambia wazi, walirudia wako watu wengine. Hawakurudia vile walikwenda pale. Walienda katika udhaifu, lakini walirudia katika nguvu. Sababu gani? Walikuwa na moyo wa kutaka. Walitaka Mungu na nguvu zake. Walitafuta uso wa Mungu na Mungu akawajilia. Ya haleluya. Roho Mtakatifu akawashukia. Si hapo tu. Acha niseme ushuhuda kidogo. Amena. Yo, haleluya. Kila mara watu wanauliza hivi, ninyi watu wa chai mlianzaka kwenda Abela namna gani mpaka mnaenda kule Abela kwa Mariamu? Ni nini? Ndio watu wa chai kwa uwazi walikuwa na, niseme walikuwa na ile hali ya kutafuta Mungu. Na kweli katikati yao tulikuwa na watu wenye wa roho, watu wanajaa roho. Tulikuwa na mchungaji Kitoka, ni mtu mmoja ambaye alikuwa makini katika mambo ya kiroho. Na tulikuwa na mzee Njimba naye vile vile, na wazee wengine. Na ijapokuwa walikuwa hivyo, walitaka sana kujazwa zaidi. Mnajua yule mlevi ndio anatafutaka kwenye uko pombe. Kama hujui yako pombe utaenda unaitafuta. Lakini wale walevi wale ndio wanatafutaka kabe iko wapi, twende kutafuta kabe. Ndio watu wanaikalaka. Na wakati tulikuwa hapa tunaikala kimya, tunatulia, kukatokea binti mmoja anaitwa Ngerina, ni wa pale Kashonga. Akapanga hapa chini kwa mzee Ibuye kwenye alikaa. Akatuambia habari ya Mariamu Kinyamarura wa Abela. Tukasikia maneno yake tukabarikiwa. Na haikuwa mara ya kwanza, kwa sababu mbele ya pale marehemu Njugwe alitupashaka ile habari. Haleluya. Na wengine walikuwa wanatupasha habari, lakini huyu akatutabanisha, tukasikia mzuri sana. Wakati ule tukakaa hivyo, akavuka akaenda Rwanda, akaenda apasha habari hizo Giundwe na kwa Bukashonga na makanisa mengine ya pale ya Atepele. Ndipo siku moja niko hapa, Kapitula ananitumia habari, ukuye huku kwanza, ukuye hapa Giundwe. Nikaenda pale Giundwe, akaniambia natamani kwenda kwa mchungaji kwa Representative Lwigita. Tukakuya na yeye, wakaingia mnyumba, mimi nikabakia pale nje. Wakazungumza mule, mazungumzo gani? Kapitula naambia bwana, nimesikia habari ya Mariamu wa Abela, ule wa Lutabula walisema. Sasa mimi nitamani Wakristo wetu wengi wanaisha enda kule na hatumjue ule mama na tujue hewa ya bikwaye. Ninaogopa wanaweza kuleta kitu cha kugeuza kanisa, kwa sababu ni wengi walishaenda. Pili, mnajua kama kule mama bikwa Maluba kule wanaikalaka wa Maluba ndio wanasema, na huku kwenye tuko Maluba alisikiwa vibaya, tulimsikiaka vibaya sana. Walikuwa na sifa kusema wanasimamisha maiti iseme na itasema, na hii neno ilitawala sana. Ndio akasema hivi, hatuwezi katala kitu na hatuyakiona, wala hatutakubali kitu na hatuyakiona. Mimi kama mchungaji wa Rwanda na wewe Rigita wa hapa, ufanye twende kule, twende kuona ule mama, tuelewe yeye ni mtu wa namna gani. Rigita akasema asante, unafanya vema, lakini ndugu yangu Kapitula, Gabriele, mimi unajua sina kabisa ile karama ya kutembea, sina hayo, lakini nakupatia mtu mmoja Kitoga, Uende ukamate Kitoga pale chai, ndio mwende naye Abela. Kifupi akafika hapa kwetu, bakaonana na mzee Kitoga, bakazungumuza. Si uko mule ndani balikuwa wanazungumza, bakazungumza vitu mingi, lakini mwisho ninakuwa kupata habari, wanasema Pastor Byalungwa utaenda na nani na representant legal Abela. Kwa sababu mimi mnajua Ijumaa tuko na juma ya huduma, tulikuwa na juma ya maombi ya kuomba maombi ya uamsho. Nikasema asante, nitaenda. Sema mwende tu. Nikatoka hapa nikaenda Kiundwe, nikakuta mzee pale, tukakamata njia mimi na ye representant Kapitula na mchungaji Joseph Sanzurugwimo na mwingine mmoja alikuwa polisi, mmoja alikuwa wa Mushaka anaitwa Mingi. Tunaenda tunakamata safari. Sisi hatukwenda Abela kusema tunaenda kuambia Mariamu utuambie vyetu. Hapana. Tukwenda Abela twende kuuliza. Tulikuwa tunaenda na malengo. Lengo letu la kwanza ni tumjue yeye ni mtu wa namna gani. Je, anatumikishwa na Mungu au anatumikishwa na wanadamu? Au ni mchawi au ni nani? Amen. Amen. Tukashikamana na hiyo kabisa. Tulipokuwa Kiundwe tukazungumza na mchungaji Kapitula na Pastor Sazuru Joseph. Tukasemezana hivi tunaenda, tusitaji mtu jina. Tusiseme huyu ni representant Kapitula, tusiseme huyu ni Pastor Joseph, huyu ni Mingi, oh ni Byalungwa. Twende yetu tu. Twende sawa watu bulebule tu mkinyindi tunasema kama ndungana. Twende tu hivi hivi tu twende. Basi tukafanya hivyo. Tukatoka hapa kwetu na saa ilikuwa siku ya 4 na ikumbukaka. Tukaingia mtugari yetu ilikuwa vewe na saa 2 ya asubuhi. Tukateremka mpaka Uvira kwa Kabuye. Tukawasalimia tu. Tukaambia Kabuye tutakuwa kulalisha mtugari hapa, lakini tutaenda kulala kule kumethodiste. Kusudi tuone Milenge, tuone Pastor Milenge na tuzungumze naye. Na mnajua Milenge walimfukuzaka Musepake kwa sababu ya umaluba. Twende kumwelewa ni nini. Tukaenda lala Lombe. Kufika Lombe tukaonana na ule Milenge. Si Milenge tu tulionana naye. Tukaonana na mwingine mchungaji aliitwa Biselengeta. Samuel Iboeta. Tukaonana nao. Tukaanza wauliza maulizo ya uamsho. Mambo ilikuwaje? Wewe ulitoka Musepa za namna gani unakuwa huku? Tuambie shabaha yako na mbili wenyewe uliona. Akaanza tuambia vile waliona uamsho. Akataja Pastor Katware, naye alikuwa kama mmoja wapo mwenyewe alipata uamsho. Akaeleza, akatuambia, na sisi tunauliza na tunaandika. Tunauliza na tunaandika. Tunaisha maliza ile, bakatuambia na mama mmoja anaitwa Rebeka wa Mikenge, na yuko pale Kasenga. Ule mama wa Mikenge mwenyewe anakaa kule juu milimani, aseme yuko hapa. Kifupi naye tukamfuata. Tukaanza kumuuliza, tukakuta kuna churuza maole, akatupatia maole mbili, nikaikamata. Basi tukaanza kumuuliza maulizo. Tukamuuliza naye huyo wa mwisho ulipatakaje? Ulitumikaje? Mambo gani ilitokea? Mambo hivi na hivi, maulizo ya ajabu. Na mimi nakwambia tulienda na Yosefu Sazurugwimo, mwanaume mwenyewe anajua kuuliza. Anauliza mpaka utaishiwa tu. Tukamaliza. Tukarudia pale Lombe.
Tukaonana na bapasere wa pale. Tukamuona Mwelanya, baba yake na huyu mwenye alitumika na Kabila. Naye tukamuingilia, tukaanza muuliza. Bakatusema, akasema yote, tunamaliza. Asubuhi yake tunaenda mpaka Baraka. Tunasema hivi, pale Baraka, pale kwa Mariamu, tunatamani kuona Yanson mzuri kwa sababu alisoma na Kapitura. Tuone Ngavu na wengine, tutawauliza habari ya ule mama Mariamu kama namna gani. Tukafika, tulifika karibu masaa 9 hivi, baka tukaribisha. Sasa sisi tuko basepaki, ili mambo ya kuimba na kucheza na kupiga mapendo haikukuwa kwetu, hatukuwa nayo. Sisi tulikuwa tunaimba tu hizi nyimbo zetu, Yesu ameniokoa, amenipa utulivu. Ni ile tulizoea. Amen. Hatukuzoea kurukaruka. Kufika pale Abela tukakaribishwa. Hivi ukaribishwa wakati wanaanza kuimba. Ya. Mapendo yulu. Kupiga mapendo na mikono na mayembe kwa. Inatuchanganyisha. Tunaangaliana sisi mbili na Sanzuru kuimba. Eh bwana, ndio nini hii? Hivi vitu ni vitu gani? Mtu kama taimba anapenda kuimba kusudi mwingine kwa naimba, mwingine basikie maana ya wimbo. Lakini inakuwa vurugano. Sisi ni wakati hakuna kitu ingine ilitubeba yake. Niliona ni kritika tu. Tulijaa kritiki za kupita mipaka. Tunauliza ni nini ingine? Banamaliza Babembe kuimba. Banaimba wimbo wa Kibembe na wanaimba wimbo ya Kiswahili, hautaelewa wapi viko. Mwisho Wanyarwanda nao wanaanza kuimba. Wanyarwanda nao kwa kuimba ya. Mikono bo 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 bo. Hii ni nini? Habaimbi muriti mata. Ai, habaimbi sawa sawa. Bikwa yeye. Tukachukia kabisa. Na mimi nilikuwa naikana na Sanzuru kuimba. Joseph ananiuliza, basi nani bwana Byalungwa? Unasikia nyimbo za watu? Ndio nyimbo hizi. Hatusikii hata kuelewa. Nyimbo ikamalizika. Basi bakatukaribisha. Tukaingia nafasi ya kukaribishwa. Hivi tunafia ile nafasi, banaleta mbuzi na lungu ya bunga. Na wanaleta na kisu. Yenyewe banaleta wale ba pastor bazee ba pale Abela. Anasema tunawazimana. Sanzuri msema mnatuletea mbuzi na mnatuletea kisu na bunga tu kuna chungu huku tu kuna sahani. Sanzuri nani Joseph akasema acha pasele. Hivi ndio watu ya huku wanazimanaka. Maana yake vile wanakuheshimu sana. Ona tu. Basi wakasema kwa sababu yeye Kapitura aliishi Lemera na alijua tabia ya Wakongomani. Bakuli jinsi wanatembelea makanisa na vile walibapokea na kubazibana. Basi akapokea, yeye ndio tulikuwa naye, ndiye alikuwa representative. Akasema basi mrudie na chakula mwende kutupigia. Banaenda, anaeleza, anaeleza, anaanza kutuelezea sawa, tunamaliza. Banaenda kuchinja nyama. Kifupi ya maneno, asubuhi yake Mariamu anatuita. Tunapangana juu ya maulizo, jinsi tutamuuliza. Basi tukaingia. Kuingia ndani tu, neno la kwanza, habari gani? Jambo jambo. Tunakuambiliza hivi, utupashi namna gani uliokoka? Ulikutana na Yesu namna gani? Utupashi. Naye akubishi akaanza kueleza jinsi aliokoka, jinsi alikutana na Mungu. Akaeleza, tunakuwa katikati ya maelezo, Kapitura anaanza lia. Ndio representa. Anaanza lia.
Sanzuruki mwananitikisa hivi. Aseme bwana Byalungwa. Angalia mkubwa anaanza lia. Sasa atavuruga tutajua tena. Tunaendelea, mnapanguza machozi. Tena tuko katikati ya mazungumzo, Mariamu anatuelezea mambo aliyoyaona, mambo aliyoyajua. Mwenzetu tena anapasuka na kilio. Ananielezea yeye mzee Sanzurimo, angaliki hivi. Iko pale Belgique. Akasema bwana, vitu vinaharibika. Vitu vinaharibika. Hata atufikishe kulengo letu. Hii unafaa Mariamu anasema kidogo tu na anaanza lia. Sasa itakuwa ile siku tukamaliza. Kesho yake tunakuwa kuingia tena mama Mariamu. Anaanza tena mazungumzo. Ah, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati alianza mazungumzo, ndio sasa anaanza kutufundisha vile hatujajitaya jina, vile Abela hawayajua ya kama Byalungwa ni nani, hawayajua Josefu ni nani, tunajificha tu, hawayajua representa kama tuko naye au hatunaye. Ndio Mariamu akasema sasa, representa Gabriele, jambo sana baba, habari gani? Akasema iko mzuri. Tukawaza kwa sababu ni representa, labda kuna mmoja mwenyewe alienda kusema jina yake kule. Tungali mazungumzo pale, hii anasema nani? Sanzuru nani? Joseph wewe. Habari gani? Habari gani Ichazo? Ichazo pale karibu na Kibogora. Habari gani ya kanisa lako pale lenye unaongoza? Joseph basi mama. Uratuzi. Utuzi neza. Mariamu akacheka. Akageukia nani? Pasele nani? Hapana pasele nani? Nani mingi. Anaambia mingi. Mule msoko mwenyewe unashindaka. Kwenda unakamata na wale wa mama kuwafunga na kuwakamata vyao. Mingi kusikia ile neno anapasuka na kulia. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Haleluya. Basi mimi nikaona ana rezo, anajua Wanyarwanda wa ndugu yake. Yeye nani represente kwa Mnyarwanda, Sanzuri mwiko Mnyarwanda, na mingi naye kwa Mnyarwanda, na mimi wapi? Nikajiponda tu pale. Nikaikala pale. Niko pale vile tunapoteza muda. Ndo anakuwa kusema, mwana wanje Byalungwa we. Mtoto wangu Byalungwa we. Ili saa ulisimama kumulango, Kapitura anaingia, marepresentante Luigita. Nilikuona pale. Na vile mwangi Sanzuri nani Kapitura anamuuliza, mbesi buli wabonye Byalungwa na wali ya kumulyango nguye naramuboyi. Na mimi nikashituka. Anasema aliniona pale kumlango ya Luigita. Mambo iko mingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hata walituuliza vile, haikufunga vinywa vyetu kuuliza. Tuliendelea kuuliza. Tukamuuliza ile miujiza yote. Tukamuuliza bwana yako yuko wapi? Akasema Bibokoboko. Sanzuri akamwambia sasa unaona ungali msheria ya ndoa. Wewe bwana yako yuko kule Bibokoboko mbali. Na wewe uko hapa Abela. Mbesi unubutumwiza. Asili ni ujumbe mzuri, utumishi mzuri. Basi Mariamu akatafsiri shabaha ya yeye mzee kukaa kule na jamaa na mafugo na vile kila kitu, na kila mara anateremka pale Abela. Tukauliza sasa kufuatana na ile yenyewe unasema ya kama mko hapa Abela, Sadaka na chakumi yenu mnabebaka wapi? Mnabebaka Lutabula au mnabebaka hapa? Mariamu akasema, ili ulizo usiniuliza, utauliza Yohana Kashaje, utauliza Matare. Ndio wenye bwana yangu Matare. Ndio wenye wanakabiko na wenyewe wanajua kuchakumi kwenye wanaibebaka. Amen. Amena. Mwisho akatuambia, akaanza sasa na sisi. Wakati Yona Njugwe alifika pale kwako, Kapitula, au akatia kamkeka kale pale mbele ya mlango, na wewe na Ana bibi yako mlipoamuka mkakuta analala pale kumulango. Mungu alinileta pale, nikaona jinsi mnamfungulia. Nani ye mchungaji Kapitula akasema, uzimkono wange Ana, unajua bibi yangu Ana? Mariamu akacheka. Akaanza kuzungumza juu ya kazi ya utumishi. Kifupi nikianza tutamaliza hii muda wote, kwa maana ni mengi sana. Tukaacha pale, tukaenda Mshibaki kwenda kuona na Yesu ni mzuri. Tukafika kwake naye tukamuuliza habari ya huduma ya Mariamu pale na kanisa la Methodisti. Naye akaanza kutuelezea, tukashangaa. Tukaona pasere mwenyewe alikuwa ile wakati anaitwa Boaz. Naye akakuja tukazungumza naye. Mambo ya ajabu. Ili siku tukukutaka batonache pale. Tulimaliza pale 3 jours batonache abiko. Nao bakakuja, tukabauliza habari ya huduma. Bakatuelezea na wao. Lakini kifupi ya maneno tulikuta ni huduma ambayo mna neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu ilikuwa ndani. Jinsi wanajitoa, jinsi wanapenda watu, jinsi wanakaribisha watu, jinsi usafi hata mwingine. Aya, watu biko maneno. Amen. Amena. Mwenzetu sazuri mwenyewe tulikuwa naye ni mjuzi tena msomi wa Biblia. Hata kumafika alienda kuangalia kama yuko na usafi au haiko na usafi. Zile wese zenyewe zilikuwa pale Abela zote alizunguluka hako aone kama kweli wako watu wa kiroho, kwa maana mtu wa kiroho kwenye iko hawezi kuwa mchafu. Amena. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukatoka pale tukapanda Bibokoboko. Tukafika Bibokoboko. Fika Bibokoboko tukaikala pale. Kumbe ngambo za kule juu ile wakati walikuwa wanachimba mawese. Kufika pale tunakuta kuna wese, lakini Musa akajikaza akachimba wese moya. Sanzuri mwaka akauliza wese moya mwa hii mwingine yote. Eske roho mwenye ndani yenu hawaonyeshage uchafu? Ay, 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 maneno. Tukatoka pale tukaenda na Kisozi. Kufika pale tukaona ni vema tuone wale wachungaji wenyewe waliishi na Mariamu zamani. Ni mchungaji nani? Kulikuwa mchungaji mmoja, nani? Ule mwenye alikuwa Lutabula, mama yule wote ni banyuma. Ninde Kagande. Tukaonana na mchungaji pastor mmoja Kagande. Ni mmoja wa pastor wa Nyarwanda wa kwanza kule pale Lutabula. Tukamuuliza atuambie vile Mariamu alikutana na Mungu. Tuku tunauliza ili tuone kama batapitisha maneno mamoja pembeni. Yenyewe tulisikia Abela. Ule Kagande watu akaeleza akaeleza akaeleza, tukamalizana naye. Kukafika mwalimu Mayuru.
Naye akafika akaeleza akaeleza akaeleza. Tukamalizana na yeye. Tukauliza wale wazee wenyewe walikuwa pale. Wenyewe walikuwa ile wakati wa Mariamu. Tukauliza, tukauliza. Ilikuwa sijui kama ni neno gani yenyewe ilibakia. Tukatoka pale tukapita mangambo za Mtambala. Ndio tukaenda Minembwe. Kutoka Minembwe tukapita pale Minembwe, tukapita kwa Rusuku. Tukapita pale. Tukaenda mpaka Gauna. Kulikuwa na ule mama anaitwa Donatira. Domitira mlimsikia Bukavu na mlimuonaka. Tukafika Domitira, tukafika kwao. Naye tukaanzana na wale wenzake alikuwa anaomba nao. Tukauliza habari ya wale wapasere wenyewe kubali. Tukauliza mmoja kwa mmoja, mmoja mmoja, na ndio tuko tunaandika. Tukatoka pale tukapita mji mwingine, kulikuwa mkutano Katangabambo. Tukakuta kuna mkutano wetu wa CEPAC. Tukaona mzee Kavuye pale na wengine wote wako pale. Tukauliza, ninyi watu ya huku, eske mnajua habari ya Mariamu? Mlishakaona Mariamu? Bamoya akasema hatujue na tuyafika. Akaanza sema nashangaa na nini? Mambo makubwa yenye Mungu anatenda itakuwa hapa karibu, na ninyi mnakosa kufika hako. Sasa ile kazi au ile huduma ilikuwa pale, ikiharibisha makanisa mtasema nini? Mtasema mlikuwa wachungaji wa watu au hapana? Wakristo yenu wa huku kote milimani abaendeke pale Avela, na ninyi tu mnaikala hapa. Mtu anakatalaka kitu alishaona, au unachukia kitu ulishaona. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Kutoka pale ndio tukateremkia sasa Mulongwe. Mwa ile njia mbaya ya ajabu, mteremko ya ajabu. Njia moja inaitwa Mnanira. Tukashukia Uvira. Na mara moja tukakuja tukapita Luningu kwa Roi. Kwa sababu sisi tulienda tunaangalia tutambue sifa gani ili makanisa ilikuwa nayo, sifa gani ya waamushi zenyewe zilikuwa ndani. Na kweli katika hiyo safari tulifaidika mingi, tulipata faida na tulipata maushuhuda ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na baadaye tulianza kutafsiria wenzetu. Nikafika hapa kwetu Bukavu, mbele nikapita Rwanda. Kutoka Rwanda ndio nikafika. Nikaenda kuambia mchungaji wangu kitoka habari yote yenye nilisikia, yenye niliona, yenye niliona vizuri, yenye niliona vibaya. Akasikia naye mwito na tamaa ya kusema naye aende Avela. Asisikie tu bali twende naye aone. Amena. Amen. Hivyo ndivyo tuliendaka Avela, watu ya Mungu. Ni mingi, siwezi rudia vyote. Nilitamani kuwapatia ile kwa wale ambao walikuwa wanauliza ni nini kanisa la Chai lilianza kwenda Avela. Hiyo ndio njia tulienda nayo Avela. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya haleluya. Munisogelee sasa. Munisogelee sasa. Tuingie katika neno. Mtanihurumia kuona niko na mshwara hivi mikono. Mnajua niko mgonjwa. Na mara kwa mara machozi natoka mumacho. Na mapua naweza punguza mapua. Mtanihurumia kwa sio kawaida yangu kuhubiri na niko na mshwara. Siku hizi kulisha kwa maneno. Maana sema mtu anahubiri na mshwara bale mshwara bale. Hapana, mshwara ni kupanguza machozi. Amen. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata ninasema hiyo historia fupi, ninatamani kusema watu wamtafutao Mungu wanakaaka na kiu na njaa na shauku kubwa ili wapate kukutana na Mungu. Wanaikalaka na kitu cha upekee ndani, msukumo ndani utokao kwa hisia.
Ya kutafuta Mungu, na kama wana ile kiu ya kweli, kiu ya kumtafuta Mungu au shauku ya kutafuta ukweli wa Mungu, Mungu anajifunuaka kwao. Mungu anasemaka kwao. Haleluya. Jina la Bwana ipewe sifa. Kama tunasoma katika Biblia, tumesoma habari ya Nikodemo. Nikodemo alikuwa mtu mkubwa, Farisayo wa Mafarisayo, mtu wa sheria, mtu wa Torati kabisa wa ndani. Akasikia habari za Yesu, akasikia Yesu, matendo anayoyatenda, mafundisho anayoyafundisha, ishara na miujiza zinazoonekana kwa huduma yake. Akatamani amuone vema, azungumze naye. Watu wengine hata katika Wafarisayo walisema mwenye atasamini mafundisho au mwenye atakubaliana na Yesu atengwe na sinagogi, atengwe na hekalu. Lakini huyu Nikodemo alitaka sana kujua Yesu ni nani, kujua ni wa namna gani, na kutaka kuelewa chanzo au source ya hii huduma na maishara ya ajabu namna hii. Akaenda kwake na saa 3 ya usiku akamkuta. Yawezekana walisalimiana. Mwisho akasema hakuna mtu anayeweza fanya vitu namna hivyo unavyovifanya asipotoka kwa Mungu. Haya mafundisho na hii miujiza inayotendeka inaonekana inatoka kwa Mungu. Yesu akamwambia ndiyo. Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akasema, je, mtu anaweza kuzaliwa na anakuwa mzee na hii kimo yangu? Tena utazaliwa kwa mama yako? Anasema ndio. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya. Sitabaki muda mrefu pale. Neno nilitaka kusema ni mtu kutafuta uwepo wa Mungu au kutafuta kitu kutoka Mungu. Ukifuatilia, huyu alikifuatilia, hakujali wenzake wa Farisayo, hakujali wenzake wakubwa, lakini aliona, atambue, aone, ahakikishe, aelewe vema. Amen. Ya amena. Huyu naye kwa hiyo njia akapata mafundisho ya Yesu, akaelezwa na Yesu maneno mengi. Sitaingilia pale kwa maana huko mbele nina yale nataka kusema. Ni mfano itamani kutosha kwake kusema umtafute Mungu kwa moyo. Ukifuata watu ya kritike, ukifuata watu ya maneno, hakuna kwenye utaenda. Batakuponda mawazo na abayue vitu. Amen. Amena. Tunasoma vingine katika Agano Jipya. Benyi walitafuta Yesu. Si tunasoma pale kwa Yohana nayo sura 1. Inasema Yohana alipoona, Yohana Mbatizaji anaona Yesu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Wanafunzi walikuwa pamoja na yeye. Ukatokea wawili wakatoka wakati waliposikia Yohana anasema hivi, wakamkaribia Yesu. Yesu akawauliza ni nini? Akawajibu, wakamjibu, Tunatafuta Rabi mahali gani unakaa? Yesu akamwambia njoo muone mahali hapokaa. Wakatoka wakaenda na Yesu. Wakafika kule wakaona kwenye Yesu anakaa, wakalala pale. Hata wakashinda pale. Akarudia. Wakaona. Nini niko nataka kusema? Tafuteni Mungu kwa bidii. Tafuteni, tafuteni. Na Bwana ataonekana. Kifupi ya maneno. Tunakuta hata yule mtajiri Zakayo ambaye alisifiwa mtajiri, akaona ni vema apande kwa mkuyu. Akapanda kwa mkuyu ili heshima yake akuangalia na utajiri yake, ili aone Yesu ni mtu wa namna gani. Akapanda. Yesu alipofika karibu na mti wa mkuyu, akamuita jina, Zakayo, Zakayo, shuka wepesi, kwa maana wokovu unaingia nyumbani mwako. Nauliza tena hivi, amen, amena. Wakati Yesu alimuinulia Zakayo macho, nani mwenyewe aliangalia chini? Mwa ile safari ya wanafunzi na watu, Yesu anasimama, si ndio wanafuata? Anainua macho, analalamika, Zakayo, shuka wepesi, wokovu unaingia nyumbani mwako. Nani aliangalia chini? Wote walimwangalia. Amena. Na akashuka akaenda naye nyumbani mwake. Sikia watu wa Mungu, watu wanatafutaka kitu chema. Kama kitu chema kiko, watu wanakitafutaka. Mwandishi wa kitabu cha Amos anasema, tafuteni mema wala si mabaya. Tafuteni mema wala si mabaya. Oh, haleluya. Ya haleluya. Tafuteni mema wala si mabaya. Nina neno la mwito wa kutafuta baraka ya Mungu. Siku tulizo nazo tutafute mema. Hapo nataka kuambia hivi, ni siku za kutafuta wokovu kamili. Ni siku za kutafuta ujazo. Roho Mtakatifu atujaze. Siku hizi siku za kutafuta dini. Hatuko kutafuta dhehebu. Hapana. Mwandishi wa Amos anasema, musitafute, musitafute. Amen. Amena. Musitafute Gilgali wala Beteli, kwa maana hazitakuwa, bali mumtafute Bwana. Bwana sasa, mumtafute Bwana. Ninaposema neno hili, kanisa la Kristo, natamani tuwe watu wanaotafuta Mungu. Tutafute uamsho, tutafute Roho Mtakatifu ashuke ndani ya kanisa, tutafute watu wa Mungu waokoke, tutafute kitu kutoka Mungu. Amena, amena. Tunasoma maili Injili ya Yohana. Kuna watu walienda kutafuta Mungu, walimtafuta Yesu, wamjue Yesu, wamuone Yesu, na vile walimtafuta wakamuona. Ninasema neno kwa mifano ili kutoka Biblia, lakini neno niko nataka kukaza. Siku hizi haziko siku za kuzembea na Ukristo. Hapana ukamata imani ya Kikristo rejareja. Hapana ukamata imani yako na upuuzi. Hapana. Kaza na mikono miwili. Kaza. Tuseme sasa ile neno nisema hili juma.
Yakobo akasema, sitakuacha mpaka unanibariki. Akamgagania yule malaika aliyemuona, yule mtu aliyemuona, akamwambia sitakuacha kama unibariki. Nasi tunahitaji kukaza, tumwambie Mungu hatutakuacha kama uyashusha Roho Mtakatifu. Hatutakuacha. Sisi tuko wakati mgumu, tuko wakati wa kanisa kudharauliwa, kuonekana si kitu. Sababu gani? Hatuna vile vifaa vyenye kanisa la kwanza lilikuwa nao. Lakini wakati tunakuwa Roho Mtakatifu anatujaza, wakati Roho Mtakatifu anasema ndani yetu, wakati ishara na miujiza inatendeka, watu watasema tumesikia habari zao ya kama kwenu kuna Mungu, na ndio maana na sisi tukuje twende kuabudu pamoja na ninyi. Haleluya. Mwandishi anasema katika kitabu cha Zakaria, watu watasema na mmoja katika Yuda, watu 10 watakamata kuchongo ya nguo ya mmoja, na watasema hatutakuacha, tunaenda na wewe, kwa maana tumesikia kwenu kuna Mungu, nasi tunaenda kumwabudu. Haleluya. Eske watu watatufata na hatuna kitu? Watatafuta nini kwetu kama hatuna kitu? Lakini watu wakituona Mungu yumo ndani yetu, Mungu yuko katikati yetu, wanaona yale atendayo Mungu kwetu, watu watatufuata. Haleluya. Watu watatujilia. Amena. Ya amena. Nini watafuata? Watafuata kitu wataona tunacho. Wataona Roho Mtakatifu yuko kwetu. Karama za Roho Mtakatifu ziko kwetu. Vipawa, karama ziko zinatenda kazi. Kunaonekana kuna karama ya hekima, karama ya maarifa. Wataona ziko kwetu. Haleluya. Ya haleluya. Watafuata kile ambacho Mungu anaweka ndani yetu. Watatufuata kwa maana wanaona vile Mungu anatenda katikati yetu. Wanaona ishara, miujiza, jinsi kunatendeka. Wanaona ufunuo wa Mungu, jinsi watu wa Mungu wana roho ya ufunuo, niseme yaani karama ya maarifa. Vile vitu Mungu anatenda kwetu ndio watafuata. Vile vitu tuko navyo kutoka Mungu ndio vitatofautisha sisi na wengine. Amena. Haleluya. Utajivuna kusema niko na dini yangu mimi. Yeye atakwambia niko na dini kuliko yako. Sisi tuko na makanisa kabambi kabambi, na tuko wengi, na tunaingiaga mara 4 mara 5. Sasa ninyi nini utasema mbele yako? Utasema asi tuko matajiri. Yo, atakucheka. Ninyi mna nini? Atakuona makamio yenyewe tuko nayo, ona manyumba yenyewe tuko nayo, ona hiki na hiki na hiki. Watatuona kama upuuzi. Lakini kama tuna kile chenye hawana, kama tuna karama ya rohoni, kama Roho Mtakatifu anatujaza, kama tunakuwa na neno la mamlaka, tukiambia kiwete simama wende, na anasimama naenda. Tukiambia kiziwi sikia na anasikia. Tukimwambia kipofu kipofu ona na naona. Watatutafuta, watatutamani, watatujilia.
Yo, haleluya. Sikia watu wa Mungu, tunahitaji kutumika kwa bidii, kwa juhudi, na kumwambia Bwana, Mungu tujilie. Kila mara tunasema Mungu tujilie kama siku za kale. Mimi nasema hapana, utujilie kuzidisha siku za kale, kwa sababu sisi tuko siku ngumu kuliko siku za kale. Mungu anaona niko nahubiri hapa, niko tunaimba hapa. Bengine mu France wanasema tuko pamoja na ninyi, tuko tunawaona. Benye biko Belgique wanasema tuko naona. Benye biko Canada wanasema, benye biko Amerika wanasema. Si unaona kama sisi tuko wakati mgumu. Lakini kama tunavikwa uwezo tokao juu, kama tunavikwa nguvu za Mungu, vile zinavyoshuka, na ndio wale walio mbali nao watapata. Haleluya. Ndio wale walio France nao wataona, walio Belgique nao watapata, walio Kigali nao watapata, walio Uingereza nao watapata, walio Marekani nao watapata. Haleluya. Ndio maana sisi tunastahili kujazwa kupita wa zamani. Haleluya. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Oh, Bwana asifiwe sana. Huyu mwenyiko leo na siku zote tunatamani atutendee miujiza mikuu kuliko zamani. Amen. Amena. Tuone miujiza yake, tuone matendo yake mema, watu waokoke. Tunatamani kuona ambacho hawa wenyewe wanafanya hii vyuma na kutuona hivi. Mungu afanye zaidi ya hivi. Hata uwepo wake kwetu, nguvu zake kwetu, miujiza na ishara iwafunge vinywa, iwanyamazishe. Hata wanaweza kukiri Mungu yuko, Mungu wao yuko, mtenda miujiza yuko, mtenda miujiza yuko. Ya haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanasema miujiza yoko yake. Hapana. Mnataka kufifisha Biblia. Biblia yote ni miujiza. Na yote yote tunaoamini ni miujiza. Kama Yesu angekuwa muujiza tungemwamini. Haleluya. Alizaliwa kumuujiza, akaisha anatenda miujiza, mpaka leo iko anafanya miujiza. Ndio maana tunaomba uamsho. Mungu atupe uamsho, amimine Roho wake Mtakatifu kwa wingi, kanisa lijae Roho. Haleluya. Yesu Bwana. Nini nataka kusema? Natamani kuambia tuwe na shauku, tuwe na hamu ya kujazwa na Roho. Tuwe na ile shauku kutoka ndani. Bwana utujaze na Roho. Tenda makuu kwetu, wanadamu wajue kama wewe uko Mungu. Amen. Nini iliogopesha watu wa Kanaani wakati waliona Yoshua wana na jeshi lake linazunguka Yeriko, linazunguka Yeriko mara saba, na siku ya saba likazunguka mara saba. Wakaona Yeriko inaanguka kuu chini.
Wakaingilia ile mji wenyewe ulijaa miungu, wakauteketeza kwa moto. Wote walio wa hiyo nchi wakasema, Israeli ni wa ajabu, ana Mungu wa ajabu atendaye miujiza. Haleluya. Tunahitaji uamsho. Amena. Amena. Ili siku nilisema hivi, kanisa la leo tufahamu kama tuko nafasi ya hatari, tuko nafasi ya kupoteza kila kitu. Hii injili ya Kipentekoste iko hatari ya kupotea na kuzimika. Injili iliyo hai iko hatari kupotea, na Ukristo iko hatari kuzimika. Tunakuwa kama vile mzazi, mama mwenye kuzaa anaenda kwa maternite, na kule kwa maternite wanakuta wagunga. Wagunga wako pale wa kuzalisha. Sasa vile wako pale wanakamata mzazi, wanamtia pale mbele yao, wale wakushezi wanaangalia mama, wanapima vipimo, wanasema hawezi kupona, na tukiacha hivi mtoto atakufa na mama atakufa. Kumbe tuite wadaktari, tuite wadaktari wakuwe kufanya operation, tuokoe mama na tuokoe mtoto. Ndio wadaktari wanafika, wanapima nao wanakuta kuna bakia miniti 5 au 10 mtoto akufe mwenyewe mtumbo na mama akufe. Wanakamataka nini? Operation, kisu. Wanafanya cesarean. Wanaponyesha mtoto na wanaponyesha mama. Na sisi leo yenye natamani kuambia operation ya leo, ndio daktari afanye operation ni nini? Ni kumwambia Mungu alete uamsho. Maana yake uamsho ndio operation ya mwisho ya kuokoa kanisa. Haleluya. Operation ya mwisho ni uamsho. Wakati wa mwisho inafika, vyote vitageuka. Na wale wanaojiinua juu na wanaosema sisi tuko wa daktari antiology, na wale wanaojitia chini sisi tuko babule, wote Roho atawainua na atawatia pamoja, na litakuwa jeshi kubwa. Haleluya. Litapindua, utapindua ulimwengu. Na hata uoga wa kuogopa kusema Babulaya biko hivi, ba Amerika biko hivi, ba Australia, watu wa Asia, mambo iko hivi, mimi niko Mwafrika wa chini. Inaisha. Wakati unajaa Roho wa Mungu inaisha. Kwa maana wewe unakuwa chombo kilicho mikononi mwa Mungu. Haleluya. Ndio pale amesema Mungu. Anasema Mungu anasema wewe ni rungo yangu iliyo katika mkono wangu. Kwako nitavunja vunja farasi na mpanda farasi. Kwako nitavunja jemadari. Kwa maana wewe ni rungo iliyo katika mkono wako wangu. Kwako nitavunja wafalme. Kwako nitaharibu haribu. Haleluya. Kama tunajaa Roho wa Mungu, tunakuwa rungu, tunakuwa katika mkono wa Mungu. Hatutaogopa wala hatutakuwa na shaka. Haleluya. Tunahitaji kujaa Roho, tuwe rungu lunaokuwa katika mkono wa Mungu. Haleluya. Wakati Mungu anatutumia, wakati tunakuwa chombo cha Mungu, tutaogopa nini? Tutasema mara moja mioyoni mwetu na katika ufahamu zetu, tutasema hivi: ikiwa Mungu yuko upande wangu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya.
Ikiwa Mungu yuko nasi, nani aliye juu yetu? Acha Mungu akue upande wetu. Acha tukue na Mungu. Haleluya. Kwa maana tukiwa na Mungu, kila mlima utashushwa na kila kamlima katashuka na bonde itainuliwa. Ya haleluya. Haleluya. Paulo anasema katika, takeni sana gharama za rohoni na zaidi mzidi kuwa nazo. Tunahitaji kuwa na karama za rohoni, tunahitaji kuwa nazo. Na ni nani anayetupatia karama hizo? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Tutamani Roho Mtakatifu, tutake kujazwa, tutake kujazwa. Ah, haleluya. Tamani kujazwa, tamani kujazwa. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yo, haleluya. Tunatarajia siku hizi, hamu kubwa iko ndani yangu. Nimetarajia siku hizi kupata uamsho. Uamsho. Na uamsho utapatikana wakati tunatumika. Tunahitaji kutumike sana. Tuombe, tuombe. Tufunge, tuombe maombi ya kufunga. Watu wa Bukavu tunajihurumiaka sana. Unaona tunakamata maombi ya siku mbili. Tungali wanadamu. Tuko wanadamu. Bwana, tungali katika mwili. Ili sauti ni kaka ni ya shetani. Sisi wakati tulikuwa na waliotutangulia, wa baba zetu wenye tulikuwa na wao, tulikuwa tunafunga na siku 7, hatule hatujwe na tukukupaka. Si mimi niko hapa. Amena. Ombeni nanyi mtapewa. Lazima tutaomba. Tutaomba kwa nguvu, tutaomba kwa kujitoa, tutaomba kwa maana tunahitaji kupata kitu. Na Mungu aweze kuleta uamsho kama tuombe kwa bidii, kama tujitoe kwa maombi. Kila mara kama Mungu anataka kuleta kitu, anaambiaka watu wake waombe. Ombeni, ombeni, ombeni. Haleluya. Ya haleluya. Tunataka kuomba. Ninataka twende kuomba sasa. Ninaomba mambo mawili. Wote wanaotembea na Mungu, wote wanaotaka vya Mungu, wote wanaotaka ufalme wa Mungu umiliki kwao, ufalme wa Mungu utawale. Neno moja lenye linasemwa katika Biblia, lilisemwa wakati wa Yoshua na nyakati zote: jitakaseni, jiosheni. Jitakaseni, jiosheni. Oh, Mungu atusaidie sana. Ikiwa unaona katika moyo wako mna mambo yenye itembee sawa, katikati ya wewe na Mungu kuna kibambazi. Kibambazi gani? Ni matendo uliyoyatenda na wewe ni shahidi, unayajua. Kama uliiba unajua, kama ulizini unajua, kama ulisema uongo unajua. Kila ubaya wote uliutenda unaujua. Ni mzigo. Unajua kama una mzigo gani mroho yako, ulitenda tendo gani. Na neno ni hili: jiosheni, jitakaseni, njoo kwangu, mjioshe, mjitakase, yani mtubu. Kutubu. Hakuna mwenye anaendaga kwa Mungu pasipo kutubu. Maandiko nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemwona Mungu asiyokuwa nao. Tafuteni kwa bidii.
Kuwa na amani na watu wote. Kama una maneno na watu, tafuta amani na watu. Na huo utakatifu ambaye hakuna atakayemuona Mungu asiokuwa nao. Unahitaji kutafuta utakatifu kwanza. Baadaye utapewa kado na Mungu. Utapewa chombo kutoka Mungu. Haiwezekani ukuwe na mikono michafu. Mtoto kaenda kucheza na matope. Hivi unacheza na matope, halafu na akayanawa mama yake anakaita, kuya ukamate chakula. Anafika. Mama yake anakata ndonge ampatie, kumawa anakamata mkate ampatie. Akikuta mikono yake kuchafu, ina yala matope, atampatia ile chakula? Anamwambia uende kunao. Chakula kiko lakini uende kunao. Hapo natamani kukuambia kusema baraka ya Roho Mtakatifu iko, lakini nawa kwanza. Amen. Kipawa cha Roho Mtakatifu kiko. Gharama za rohoni ziko. Ujazo uko. Kama hujabatizwa na Roho Mtakatifu, kubatizwa na Roho Mtakatifu kuko, utabatizwa na Roho. Kama haujajazwa ulikuwa unaweza potezwa. Kujazwa na Roho Mtakatifu kuko. Karama za rohoni ziko. Paulo alisema takeni sana karama za rohoni, na zaidi mpate kuwa nazo. Ziko, lakini atakupatia mkono gani unapokea ile kitu. Mungu yuko tayari hapa kutupatia vipawa, yuko tayari kutupatia karama, lakini mikono yako iko hai. Imani ndio mkono unaopokea, lakini imani yako inachafuka, ina makasoro, ina upungufu, ina ubaya. Nataka sema maneno tutengeneze. Yule anasikia katikati yake na Mungu kuna kibambazi kinachomfunga, kinachomzuia. Simama tukuombee.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.